Kuwepo hapa wamelitoa huku, wamegonga wao. Hapa palikuwa pana chuma liloko hapa hivi, nalo pia wamelitoa. Na huku nyuma pia kote wao ndo wametoboa huko. Huku kote huko wao ndo wametoboa, na hapa kulikuwa kuna chuma kimefunguliwa hapa.
Walifungua kwa yani ilikuwa kina nati.
Kilikuwa kina natu wamechomoa, na hii chemba nayo ilikuwa imefunikwa kabisa, nao pia wamebomoa. Sasa hapa ndo hapo kuna fundi anaitwa Mangolo. Wakati nikija hiyo siku ya Jumamosi, hapa palikuwa pako intact. Hichi kimfereji kilikuwa kimechimbwa. Kulikuwa kuna function hiyo nyumba hapo. Huyo fundi akaja ile eneo akasema, hapa tuna bomba letu la zamani, tunataka tufanye connection maji yaendelee huko, yaelekee huko. Mlai alikuwepo hapo akamwambia hapana, huwezi kufanya hivyo. Lakini tulivyokuja jana tunaona pamechimbwa na hayo maji yameunganishwa huko, kitu ambacho kilikuwa ni kinyume.
Yeye ni fundi wa nini huyo Mangolo?
Wala hata ni wao vishoka ambao tuliwakataza na tukawanyang'anya funguo ili wasiendelee kutoa huduma kwa wananchi.
Nani? Huyo Mangolo huyo nafikiri ni vyema akahojiwa. Ahojiwe kwa sababu tayari ana ushahidi wa mazingira kwamba alionekana na kweli kaji kafanyika hicho. Nafikiri katika aunganishwe kwenye hiyo kesi ambayo imeripotiwa, ili aweze kuhojiwa, anaweza akatusaidia, akasaidia kujua labda tatizo ni nini, kwa sababu tayari alizungumza maneno na kitu kimetokea, anaweza akatusaidia.
Wewe ni sauti ya rais.
Naam mzee wangu.
Tunaomba hawa watu wa maji wakueleze kinagaubaga kabisa kitu ambacho walichokifanya.
Naam. Ndio.
Kwa kweli tunaona kwamba sijui hata nizungumze nini, kwa sababu hawataki kukuonyesha kwamba kitu kilichosababisha hao watu mpaka wakareact namna hii, hata pamoja na kuwa kwamba mimi nilikuwa safarini, sikuwa mmojawapo, lakini kwamba kitu walichotufanyia ni udanganyifu wa hali ya chini.
Udanganyifu upi? Labda nieleze sasa, maana hawajanieleza.
Ehe, nakuja ni kwamba unaona kama hili bomba mheshimiwa, hili bomba hili linapeleka maji kwetu. Unaona? Hili la kupeleka maji kwetu. Sasa wao wamekuja wakakata kabisa, wakaondoa na hili, sehemu zingine yote wakaondoa, wakabakiza tu hili. Ambapo
Taratibu taratibu.
mheshimiwa, kitu nachokuambia sio kitu cha kubuni, ni kwamba hata wewe ukifika tu pale chini walikofikia ni kwamba ni sawa na wamemng'oa ng'ombe, wamemng'oa zile chuchu, sijui hata akizaa atakamuliwaje. Kwa sababu gani mheshimiwa? Kitu ambacho ninachokuambia, na yani hata huyu Mlai ndugu yetu ni ndugu yetu kabisa, lakini hatutakii mema. Hebu niambie wewe kama alivyo nani hapa, alafu hizi za kwetu zimeanzia hapa na ameamua kuzikata. Sasa hao watu walioko hapa katikati, mheshimiwa, watapata maji kutoka wapi?
Sasa ngojeni jamani, ngojeni. Mlisema mnasafisha, mkaweka mpira, mkakata. Je, mliwashirikisha kwanza mnaweka mpira na kwa nini mlikata? Tuache hapo zile za
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna kikao kilifanyika cha kijiji, kilifanyika kwenye zahanati ya Sango, na moja ya agenda ilikuwepo hiyo ya matenki machafu, kuna watu wanashika funguo, pamoja na kulikuwa kuna chemba kwamba hazijajengwa. Kwa hiyo maamuzi yaliyotoka kwenye ile kikao ni kwamba MUWASA ihakikishe kwamba inajenga chemba katika hizo matenki pamoja na BPT, kuhakikisha kwamba matenki yanaoshwa, pamoja na kuhakikisha kwamba hizo chemba zitakazojengwa ziwekwe funguo, na wale watu wanaoshika funguo zirudi kwa MUWASA, ili kama kuna changamoto yote watu watakaoulizwa ni MUWASA. Ni kweli ile la funguo lilifanyiwa kazi, wale walikuwa wanashika funguo wakaziachia, kwa hiyo ikawa imebaki kwa MUWASA. Ili tuweze kudhibiti ni kwamba kazi ya kwanza ilikuwa ni kuosha matenki kama alivyoambia kwamba ilioshwa tarehe 21, na tangazo lilitangazwa makanisa yote mpaka Luasi kule mpaka Sasaya, taarifa zilifika na hiyo kazi ilifanyika, hiyo ilifanyika. La pili, ujenzi wa chemba ulikuwa unaendelea. Chemba zilishajengwa chemba 9 zilikuwa zimekamilika kama unavyoona. Na kazi ya tatu ambayo ilikuwa inaendelea ni kwamba kuhakikisha kwamba miundombinu, tunakuwa na miundombinu mmoja. Maana yake ukifungua maji hapa yaweze kufika kwenye bomba la zamani, yaende kwenye bomba la zamani mpaka mwisho. Ukifungua maji kwenye bomba jipya yafike kwenye tenki kule chini kama Ilivyokuwa. Lakini mwanzo ilikuwa kuna kuingiliana. Kwa hiyo ilikuwa namna kumonitor maji ilikuwa haiwezekani.
Lakini mliwashirikisha kwamba tunatoa mabomba yenu.
Ilikuwa ni kuboresha kwamba unaona bomba kama hili hapa ni la zamani.
Mwacheni aseme basi.
Kwa hiyo kwangu si hapa jamani hapa. Kwa hiyo ni kweli bwana Mlai alikuja akaniambia ninaosha tenki leo. Nikachimba chimba mfereji hapo, nikapeleka kule shamba. Maji yale.
Yalioshwa.
Yalioshwa. Sasa alikuwa ndani
Mimi nafikiri next time, sawa. Wakati mwingine unapokuja kufanya unani, njoo na viongozi, iteni viongozi wa jamii ya hapa kwamba tunafanya na mkishirikiana watu tunagombana ya nini?
Hawashirikishwi.
Na ndio kosa hilo.
Hamna mtu anashirikishwa, tunaona tu mambo ambayo
Sikilizeni basi jamani. Hilo sikilizeni. Mnasikia ndugu wananchi? Mimi nafikiri nimeanza ofisini na hawa na mheshimiwa katibu wa chama ni shahidi na watendaji. Hakuna kitu kibaya, na nimesema sana kwamba wananchi washirikishwe waelewe nini kinachoendelea.
Hapo sawa hapo.
Na hawa kina nani hao ndio ingepata vibarua. Hii ya kuja unakuja tu fundi unaanza kujenga, umefunga maji hujatoa taarifa, hiyo haipo. Kwa hiyo niwaombe sasa. Mimi namba yangu nitaitoa. Sawa jamani? Nitatoa namba yangu. Utakapoona kitu kinafanyika tofauti hamjapewa taarifa mniambie.
Sawa. Sawa kiongozi.
Kwa sababu wote sisi ni wananchi na hii miundombinu ni ya kwetu. Nilizungumza nafikiri ushirikishwaji wa wananchi ni muhimu. Uongo. Kwa mimi niombe na wananchi tuwe na ushirikiano. Kumbe kinachotunani ni mawasiliano.
Safi kabisa.
Basi, ni kitu ambacho ni kidogo, lakini niwaombe tuwe na thamani na tuwe na shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hichi kidogo tunachokipata tumsupport Mheshimiwa Rais. Anajitahidi sana mama. Niwaombe sana, kitu kikubwa ni mahusiano na ushirikiano. Tukianza hivi atakayeumia ni sisi. Miundombinu kama imekatika hivi, hawa wanakuja wanatishwa. Wakumbe walinzi wa mradi ni sisi wenyewe. Lakini hawa na wenyewe mimi nitadili nao. Tutalala nao sambamba.